Wahitimu wa kidato cha nne shule ya sekondari Rising Star ya jijini Dar es Salaam wametakiwa kuwa mabalozi wazuri ili jamii iweze kujifunza tabia njema kutoka kwao. Akizungumza kwenye mahafali ya sita ya shule hiyo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC Edna Rajab amewataka wanafunzi hao kuepukana na makundi yasiyofaa ili watimize ndoto zao. Taarifa zaidi na Darlene Saidi.
Wanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule sekondari Rising Star iliyopo jijini Dar es Salaam wakiwa na nyuso za furaha kwenye mahafali ya kuhitimu masomo yao. Akizungumza kwenye mahafali hayo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka shirika la utangazaji Edna Rajab amewataka wanafunzi hao kuepukana na makundi yasiyofaa ili waweze kutimiza ndoto zao.
Mkathubutu kuchukua cha hapa Rising Star kupeleka katika shule nyingine bila kuvunja sheria za hizo shule. Na sasa hivi kama mnavyojua, vijana mko katika misukosuko, kuna mambo ya dawa ya kulevya, kuna prostitution, kuna vitu vingi sana. Na mmeona jinsi jitihada za Mheshimiwa Rais wetu ndugu John Pombe Magufuli anapopigana ili kuwaweka kuwa na taifa la vijana wawe vijana wazuri wa kesho.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Leticia Madenge amewataka wazazi kushirikiana na walimu katika kuwalea watoto kimaadili, huku mkurugenzi mtendaji wa shule hiyo Siska Mataji akielezea siri ya mafanikio hadi shule hiyo kufanya vizuri kitaaluma kwa kuwa ya kwanza kimkoa na ya nane kitaifa katika matokeo ya kitaifa jana.
Tafadhali wazazi, tushirikiane pale ambapo tunaambiwa ukweli kuhusu watoto, tafadhali tusiwatetee watoto. Unakuta mzazi anakwambia mtoto wangu namuelewa, unajua mtoto ametoka kwenye kiuno changu bwana, huyu usipige, usimguse, lakini mtoto anakimbilia huko, anakuona wewe mzuri, lakini mwisho wa siku unapoteza future ya mtoto.
Mafanikio yetu ni nidhamu, hofu ya Mungu. Watoto wamejengwa kwenye hofu ya Mungu, na watoto kingine ni life skills, wamejengwa kujitambua, kujua wanataka nini mbele, kujua wako hapa kwa kusudi la kiungu. Then tunakazania na elimu. Hayo, hivyo vitu vitatu ndivyo tulivyosimamia.
Aidha, kwa wanafunzi wanaohitimu masomo yao wamesema wamejiandaa vizuri kufanya mtihani wao wa mwisho. Darlene Saidi, TBC.